Jumbe hapa.
Tembea Kudzacha, huyu atutembelee.
Kuna jumbe hapa, anaitwa Mohamed Yea. Huyu ni mwadhini wa huu msikiti wa jamii hapa. Anasema, auliza nyinyi mabinti wawili, unakubali vipi kuingia katika ndoa na huko tayari kuzaa?
Kwani kuingia katika ndoa inamaanisha kwamba utazaa?
Sasa huyu mwanaume alikutafutia nini?
Tukioana mimi na wewe, eh? Si tusaidiane mawazo, tuishi pamoja.
Kusaidiana ndio hiyo. Mawazo ulisaidiwa na mamako ulivyokuwa nyumbani akakufundisha, na tukapata kuna walezi wengine mashangazi nani walikufundisha, ukitoka kule akili zinjaa tele.
Ukitoka kazini,
Mama anshikatama, mwache ajibu swali.
umetoka kazini, Rashid ametoka kazini leo amevurugwa akili, akifika nyumbani anampata Zainab anamzungumzia.
Naam.
Mimi pia nikitoka kazini kuna mambo yangu yamenisonga nakuja. Hivyo ndo ndoa. Si lazima kuwe sasa ndoa ukiolewa tu katika akili yako ni mtoto. Hapana. Ndio maana inafanyika ndoa zingine hazikwendi vizuri, watu wanaachana usiku na mchana kwa sababu nyinyi mmekuja tu mkifikiria kwamba kuna mtoto.
Ngoja zinakwenda vizuri.
Kumbuka mtoto pia akija huwa kuna majukumu.
Na wewe ulivyozaliwa kulikuwa na majukumu, na yeye mume wako alivyozaliwa kulikuwa na majukumu.
Ni kitambo kweli.
Ngoja nikwambie Zainab, unaona umekuja vizuri sana vile umekuja ukasema ya kwamba mume wangu akiwa kazini saa ingine ameudhiwa, anakuja kasirika. Ushaona hata kama mtu atakakuua mtu ajambe baba usifanye, hata ua, kwa sababu mtoto ana neema zake. Baba anakuja na stress kutoka kazini, akikimbiliwa tu na mtoto wake, unaona anasikia vizuri, anambeba, anamkumbatia, anakuja anamwambia baba nataka, nataka, mpaka baba anateremsha zile hasira za kazini, kwa sababu asema hapa nina mahitaji na watoto wanataka, na mtoto wangu anavyonikumbatia sitataka awe mnyonge kwa mtu ama nilishiwe mtoto wangu na mwanaume mwingine.
Aha. Ndoa ni kushirikiana, kubadilishana mawazo, kuwa pamoja.
Hatujakataa.
Ndio maana hata mkizaa watoto wakishakuwa watu wazima kama Zainab hivi, wanaondoka, mnabaki nyinyi watu wawili tu.
Ehe.
Kwa hivyo ndoa ni
Mkibaki nyinyi wawili mkiwa wazee mwafanya nini? Mwazaa tena bado?
Amzai, lakini mna history na watoto watembelea.
hamzai. Mara nyingi hata huwa hawaji, wamekwenda kabisa.
Aje asije,
Hapana.
Kwa hivyo lazima
lakini inshawazaa.
Aje, ngoja nikwambie. Unaona kizazi chao wasema ati walikwenda wasije, wanakwenda wapi? Msituni ama kwa jirani? Si lazima waje kwenyu nyinyi watoto wenu mijini.
mijini, na nyinyi mko kijijini huko wawili tu. Sasa kwa hivyo ndoa ni nyinyi watu wawili.
Mko kweni, hawa ni watoto aina gani mume?